Sitaki kumsikia Salma kwenye hii nyumba. Utamponza.
Thank you, everyone. This is amazing.
Baada ya shamla shamla za sherehe kumalizika, Imran na Hummayra walielekea kwenye jumba lao jipya la kifahari, zawadi kutoka kwa wazazi wa pande zote mbili. Jumba hilo lilikuwa kubwa sana, lenye samani za kisasa, lakini halikuwa na joto la nyumbani. Hummayra alikuwa na matarajio makubwa. Alijua ndoa yao ilikuwa ya kibiashara, lakini aliamini uzuri wake na utawala wake ungebadili mawazo ya Imran. Alijitayarisha akivaa nguo za kulalia za hariri, akijifunika manukato ya gharama kubwa sana. Imran aliingia chumbani akiwa amechoka kiakili zaidi kuliko kimwili. Alivua suti yake na kuitupa kwenye kiti. Alimtazama Hummayra ambaye alikuwa akimsubiri kwa tabasamu la kutarajia. Hummayra, kaa chini, Imran alisema kwa sauti ya utulivu iliyokosa hisia kabisa. Hummayra alishangaa na utulivu wake. Kwa nini tuangalie sana maneno, Imran? Tumekuwa tumeoana sasa, tunaweza kuanza maisha yetu rasmi. Imran aliketi kando ya kitanda akimtazama. Sikiliza vizuri, ndoa hii ni mkataba wa kibiashara na mimi nitaheshimu majukumu yangu ya kijamii na kibiashara, lakini lazima ufahamu hatuna upendo katika chumba hiki. Hummayra alijaribu kujichekesha akidhani alikuwa anatania. Usijifanye mgumu Imran, najua huwezi kunikataa. Nakwambia ukweli, moyo wangu uko kwa mtu mwingine, na wewe unajua vizuri sana nani huyo. Ninajua jukumu lako katika kumteka, na mpaka atakapopatikana na kuwa salama, hutapata amani nami. Uso wa Hummayra ulibadilika, alikasirika. Umenioa kinguvu, huwezi kunifanya nikulipe makosa ya msichana wa kimasikini ambaye tayari amekwisha. Acha kumzungumzia. Haijakwisha bado, Imran alisisitiza, akionyesha hasira ya kweli. Kuanzia sasa tutaishi kama wanaume. Lakini kwenye macho ya jamii tutaonekana kama wanandoa. Si unanielewa hilo eh? Na inanipa mimi muda wa kumpata Salma na kurekebisha kosa nililofanya kwa kumpoteza. Usijaribu kuzuia utafutaji wangu, au utaiona sura yangu nyingine. Hummayra alishindwa kusema neno. Kiburi chake kilianguka chini. Alikuwa ameshinda nafasi ya mke, lakini alikuwa amepoteza heshima ya upendo wa mume wake. Imran alichukua blanketi na kulala kwenye sofa la chumba cha mapumziko. Aliondoka chumbani akimwacha Hummayra akiteseka kwa aibu na hasira kitandani mwao. Imran alichukua blanketi na kulala kwenye sofa la chumba cha mapumziko. Aliondoka chumbani akimwacha Hummayra akiteseka kwa aibu na hasira kitandani mwao. Hummayra alijua kuwa mchezo wake wa kushinda ulikuwa umebadilika na kuwa vita ya kupigana moyo wa Imran. Wakati Hummayra akilala akilia, Imran alitumia usiku kumpigia simu Bwana Kisimbo ambaye alijifanya hajui chochote na marafiki zake, akiendelea utafutaji wake wa siri. Usiku wa kwanza wa ndoa yao ulikuwa ni usiku wa kutafuta mke wa kweli. Licha ya matukio ya ndoa, hasira na ari ya Imran kumpata Salma ilikuwa imewaka zaidi. Alijua wazi kwa mama yake na Hummayra walikuwa wameficha siri hiyo kwa ustadi mkubwa sana, na sasa ilikuwa ni jukumu lake kutumia rasilimali zake kubwa kulipiza kisasi kwa njia ya upendo. Imran alianzisha maisha ya ndoa ya uongo na Hummayra.
Aliendelea kufanya kazi za kibiashara na za kijamii na Hummayra, akionyesha sura ya mume aliyeridhika machoni pa wazazi wao, lakini kila wakati alitumia fursa ya kutoka nyumbani kufanya utafutaji wa siri. Alitumia fedha nyingi sana kuanzisha timu ndogo ya wapelelezi binafsi. Hakuweza kumwamini Bwana Kisimbo tena, kwani alijua alikuwa mnafiki wa mama yake. Alitengeneza hadithi ya kuwa anatafuta mali nyingine ya uwekezaji nje ya jiji, hivyo kumpa uhuru wa kwenda mbali na mji mkuu bila kuhojiwa na Hummayra na wazazi wake. Nina mikutano na wawekezaji katika maeneo ya kaskazini, angewaambia, kisha angeelekea kwenye maeneo yasiyo na sifa, akifanya utafiti wa kutafuta dalili zozote za nyumba za siri zinazomilikiwa na familia ya Al-Khatib, familia ya kina Hummayra, au mali nyingine za wazazi wake ambazo hazikutajwa kwenye orodha rasmi. Imran alibadilisha mbinu bwana. Aliamini kuwa maficho yalikuwa yanahusiana na familia ya Hummayra, kwani Hummayra alikuwa na ushawishi mkubwa kwa mama yake Bi Khadija. Alikwenda kumwona Mzee Juma, baba yake Salma, ambaye bado alikuwa na ulemavu kidogo, na Bi Asha. Aliwaahidi kuwalipia matibabu bora zaidi kwa Mzee Juma na kuwasaidia kuanzisha biashara nyingine. Alifanya hivi si kwa huruma tu, bali ili kuipata msamaha na kuimarisha imani yao kwake, akijua anapaswa kuwaokoa binti yao. Mke wangu wa kweli yuko nje, ametekwa, na mimi ninafanya maonyesho ya ndoa ya uongo. Sitapumzika mpaka nimwone, alijiapiza Imran. Kila usiku alirudi nyumbani kwa Hummayra, akitembea chumbani kimya kimya na kulala kwenye sofa. Hummayra alijaribu kumshawishi mara kadhaa, akitumia uzuri wake, lakini Imran alikuwa baridi kama barafu, akimkumbusha kuwa ndoa yao ilikuwa ni mkataba wa kibiashara uliokuwa umejaa usaliti mwingi sana. Siku zilianza kupita na Imran alikuwa amepoteza matumaini. Maficho ya Hummayra yalikuwa madhubuti na yamefungwa kwa siri. Walinzi walipewa maagizo ya kutozungumza na yoyote. Hata hivyo, Imran alifahamu kuwa kila siri kubwa ina udhaifu wake. Hakuwa anajua kuwa walinzi wa eneo la Salma walikuwa wanateseka kutokana na ukosefu wa malipo mazuri, na hivi karibuni walinzi hao wangekuwa ufunguo wa utafutaji wake. Miezi 3, miezi 2 ilipita tangu harusi, na utafutaji wa Imran ulikuwa umefika mahali pa bumbuazi. Alikuwa ameumizwa na kukatishwa tamaa pia, lakini bado hakukata tamaa kabisa. Alikumbuka kuwa Kisimbo alikuwa mtu muhimu wa Bi Khadija na alitakiwa kuwa na uhakika kwamba hakujua chochote. Lakini Imran alijua kuwa pesa inaweza kuleta uaminifu wa aina nyingine. Imran alifanya mpango wa kumpata mmoja wa walinzi wadogo ambao Bi Khadija alikuwa anawatumia, kijana aitwaye Rashid, ambaye alimfahamu tangu utotoni mwake. Imran alimtumia mtu wake mmoja wa kuaminika sana, huyu ni rafiki wa Juma, kumtafuta Rashidi. Baada ya juhudi kubwa, Juma alifanikiwa kumpata Rashidi. Rashidi alikuwa mfanyakazi wa muda na hakuwa amepewa malipo mazuri na Bi Khadija au Hummayra baada ya utekaji nyara. Alikuwa na wasiwasi sana na alihitaji pesa. Juma alikutana na Rashidi kwa siri, akimpa ofa ya kiasi kikubwa cha fedha, kiasi cha kutosha kubadilisha maisha yake kabisa, kwa sharti moja tu: kusema ukweli kuhusu mahali alipo Salma. Rashidi alihangaika kwa siku nzima. Hofu ya Bi Khadija na Hummayra ilikuwa kubwa, lakini uhitaji wa fedha na tamaa ya kuwa huru ilikuwa kubwa zaidi. Mwishowe Rashidi alikubali.
Usiku huo Imran alikutana na Rashidi katika eneo la siri. Rashidi alimweleza kila kitu. Ni katika shamba la familia ya Al-Khatibu. Mheshimiwa Imran, ni nyumba ndogo ya kulinda mashine. Hakuna mtu anayefikiria. Wanambadilishia walinzi kila baada ya wiki 2. Amekuwa huko kwa miezi 2 sasa, Rashidi alisema akitetemeka kwa hofu. Rashidi alielezea jinsi Salma alivyodhoofika, jinsi anavyoishi katika upweke na jinsi Bi Khadija na Hummayra walivyokuwa wamepanga kufanya naye. Imran alishikwa na hasira kubwa sana. Alimshukuru Rashidi kwa ushujaa wake, akimlipa pesa zote alizomwahidi na kumsihi aondoke nchini mara moja kwa ajili ya usalama wake. Walimfungia, walimfanya mateka kwa sababu ya unyenyekevu wao, Imran aliunguruma, machozi yakimlenga kwa hasira. Siri ilifichuka. Imran alikuwa na anwani halisi ya maelezo ya kina ya eneo hilo. Alijua kulikuwa na walinzi wawili wa kumlinda Salma, na alijua ni wakati gani walinzi hao hubadilishana zamu. Alijua kuwa hili lilikuwa kosa kubwa la Hummayra na mama yake, na alihisi kuwa muda wa kulipiza kisasi kwa njia ya upendo ulikuwa umefika. Hakutaka kuwajulisha polisi, alitaka kuwa mkombozi wake yeye mwenyewe. Imran alifanya maandalizi ya haraka sana. Alikwenda kwenye nyumba yao ya siri iliyokuwa mbali na mji, akijiandaa kwa safari ya usiku ya ukombozi. Usiku huu ulikuwa mrefu na wa hatari. Imran aliendesha gari lake yeye mwenyewe kuelekea mashambani, akijihami na silaha ndogo ya kujikinga aliyoipata kwa siri. Moyo wake ulikuwa unamdunda kwa kasi, ukichanganyika na hofu ya kukutana na walinzi na hamu kubwa ya kumwona Salma tena. Alifika eneo hilo katikati ya usiku. Kama ilivyoonyeshwa na Rashidi, mahali hapo palikuwa pazuri sana na kulikuwa na ukimya mrefu ukitawala, kikiingiliwa na sauti za wadudu wa usiku. Aliacha gari yake mbali kidogo na nyumba hiyo ndogo ya matofali, akisogea kimya kimya kwenye vichaka. Aligundua walinzi wawili wakilala kwenye kiti cha mbele cha gari lao la ulinzi, wakiwa wamechoka na kutokujali. Imran alitumia mafunzo yake ya kujilinda. Alivunja gari lao kimya kimya ili kuzuia kutoroka, na kisha akawaweka walinzi hao kwenye hali ya kutokujitambua kwa kutumia dawa ya kulala. Baada ya kuhakikisha usalama, alikimbilia kwenye nyumba ndogo ya matofali. Alikuta mlango ukiwa umefungwa kwa kufuli kubwa la zamani. Alitumia kifaa kidogo cha kuvunja kufuli na kufungua mlango kwa tahadhari. Ndani ya chumba hicho, mwanga hafifu wa mwezi uliingia kupitia dirisha dogo la chuma, ukimwonyesha Salma. Alikuwa ameketi kwenye kona, amejifunika kwa blanketi chafu. Alikuwa amedhoofika sana. Alikuwa amepoteza uzito wake wa awali, na macho yake yalikuwa yamejaa huzuni na uchovu. Alionekana kutishwa na sauti ya mlango kufunguliwa. Salma aliuangalia mlango, macho yake yakijaa hofu ya kuona walinzi, lakini alipoona sura ya Imran, moyo wake uliruka. Hakuamini macho yake. "Imran?" aliuliza kwa sauti ya chini iliyokauka sana. Imran alimkimbilia kwake, akimpigia magoti. Alimkumbatia kwa nguvu sana, akisikia uzito wa mwili wake uliolegea. Harufu ya unyenyekevu wa gereza ulimwacha Salma, lakini Imran hakujali. Ni mimi Salma, nimerejea. Samahani sana, walikufanya mateka, nimekuja kukuchukua," Imran alisema, akilia kwa mara ya kwanza mbele ya mtu, akihisi maumivu ya muda wote iliyomtafuta. Salma alishika shati lake, Akilia kwa furaha na msamaha. Nilijua utakuja, nilijua huwezi kunisahau. Imran alimsaidia kusimama. Salma alikuwa dhaifu sana, lakini nguvu za furaha zilikuja kutoka mahali fulani. Alimbusu Imran, busu la shukrani na upendo wa kweli. Imran alimbeba Salma begani mwake na kutoroka haraka sana. Waliondoka kimya kimya kabla walinzi hawajazinduka. Safari ya kurudi ilikuwa ya utulivu, huku Imran akiwa anahisi furaha ya ajabu. Salma alikuwa salama mikononi mwake. Alimpeleka moja kwa moja kwenye nyumba yake ya siri aliitumia kwa safari za kibiashara, akimpa chakula na kumwogesha. Upendo wao ulikuwa umepita mtihani wa utekaji nyara. Baada ya kumwokoa Salma, Imran alimficha kwenye nyumba yake ya siri, akihakikisha kuwa alikuwa salama kimwili na kiakili. Alimpa matibabu ya kwanza na chakula bora, huku akimpa muda wa kupumzika kutokana na mateso ya gerezani. Imran alijua kuwa kumwokoa Salma pekee haitoshi. Bi Khadija na Hummayra wangeendelea kumtafuta na kumtesa tena, hasa walipogundua kuwa ametoroka au ameokolewa. Pia Imran alijua kuwa moyo wake ulikuwa kwa Salma na hakuweza kuishi mbali naye tena. Salma, Imran alianza kusema akiwa ameshikilia mkono wake siku moja baada ya kumwokoa. Nataka uwe salama milele. Nataka kuishi maisha yangu halisi na wewe. Ndoa yangu na Hummayra ni uongo na nitaishi tu kama jukumu la kibiashara. Salma alimwangalia kwa macho ya upendo na hofu. Imran, mama yako na Hummayra hawatakubali hili. Ndoa yako imeshafanyika. Ni hatari sana kwangu kuwa karibu na wewe. Hapana Hummayra. Hummayra hapana, yani hapana, hayupo kwenye moyo wangu. Nataka nikukubali wewe rasmi. Nataka nikufanye mke wangu wa pili. Tena iwe siri yangu tu. Hakuna anayeweza kujua hili. Nitahakikisha wewe na familia yako mnapata usalama na faraja zote. Hii ndio njia pekee ya kunilinda na kulinda upendo wetu. Salma alitikisika. Alijua kuolewa na Imran kungekuwa matatizo mengi ya familia yake, lakini alihofia jinsi maisha ya kuwa mke wa siri. Hata hivyo, alijua kuwa kumpenda Imran kumegharimu mateso makubwa na hakuwa tayari kumpoteza tena. Kama ndiyo njia pekee ya kuwa pamoja, basi nipo tayari. Nipo tayari kuwa mke wako wa pili kwa sharti tu la kuendelea kusaidia familia yangu. Imran alifurahia sana. Alipanga harusi ndogo sana ya siri. Hakualika mtu yeyote isipokuwa mashahidi wawili waaminifu sana ambao walikuwa wakishiriki katika utafutaji wake na mzee wa msikiti. Alifanya harusi hiyo kwa mujibu wa sheria za dini, akifunga ndoa na Salma. Baada ya harusi, Salma alihamishiwa kwenye nyumba nyingine ndogo lakini safi na yenye starehe ambayo Imran alinunua kwa siri katika kitongoji cha utulivu. Mbali na maisha yake ya kifahari, alihakikisha familia yake inahudumiwa vizuri na matibabu ya baba yake yanaendelea, bila kujua alifunga ndoa na binti yao. Imran sasa alikuwa na wake wawili, mmoja Hummayra, mke wa hadhara na wa uongo aliyeishi katika jumba la kifahari, na mwingine ni Salma, mke wa siri na wa kweli aliyeishi katika nyumba ya utulivu akingoja zamu yake ya upendo. Baada ya kufunga ndoa ya siri na Salma, Imran alijikuta akimsimamia maisha mawili yaliyogawanyika kabisa. Alijenga mfumo wa zamu kwa umakini mkubwa, akigawanya muda wake na rasilimali zake kati ya nyumba la kifahari lenye utulivu wa mashaka na nyumba ndogo ya kawaida yenye joto la upendo wa kweli. Nyumba ya umma ya Hummayra. Hummayra aliishi katika nyumba kubwa la kifahari. Hapa maisha ya Imran yalikuwa ni maonyesho ya kijamii na jukumu la kibiashara. Alionekana naye hadharani kwenye mikutano ya bodi na matukio ya kifahari. Hata hivyo, nyumbani uhusiano wao ulibaki baridi. Imran aliendelea kukataa kabisa uhusiano wa kimwili, akilala kwenye sofa na kumfanya Hummayra ateseke kwa kutengwa. Alisisitiza kuwa ndoa yao ilikuwa mkataba tu na kwamba moyo wake ulikuwa mahali pengine. Ungekuwa mke wa moyo wangu, lakini umechagua kuwa mfungaji. Sitaki kitu chochote, sitaki kitu chochote zaidi ya jukumu la kifamilia, Imran angeweza kusema kwa Hummayra kwa ukali na kwa hisia. Lakini kwa upande wa Salma, Salma aliishi katika nyumba ndogo safi na yenye starehe iliyokuwa mbali na mzunguko wa kijamii wa Imran. Hapa Imran alikuwa huru kuwa yeye mwenyewe. Salma alimuita kwa upendo na akamwonyesha shukrani kwa kumwokoa na kumpa maisha bora. Hapa ndipo Imran alipata faraja na amani. Walijadili ndoto zao, mipango ya Salma ya masomo. Imran alimwezesha kuendelea na masomo yake na walifurahia mapenzi yao halisi. Imran alianzisha ratiba thabiti. Jumatatu hadi Alhamisi asubuhi, muda wa Hummayra, kazi, biashara na majukumu ya kijamii. Lakini Alhamisi jioni hadi Jumapili jioni, muda na Salma, upendo, utulivu na nyumbani kwa kweli. Kwa Hummayra alielezea mabadiliko haya ya ratiba kwa kudai kuwa alikuwa ameanzisha miradi mikubwa nje ya mji mkuu na alilazimika kutumia wikendi zake zile nyingi kutembelea miradi hiyo. Na kwa miezi kadhaa mpango huo ulifanya kazi, ukilinda siri hiyo kwa ufanisi mkubwa sana. Hata hivyo, Imran alihisi presha kubwa ya kuishi maisha mawili. Alikuwa akichoka kiakili, na hivi karibuni uwepo wa siri hiyo ungeanza kuonekana wazi kwa Hummayra. Kadri muda ulivyozidi kwenda, ndivyo upendo wa Imran kwa Salma ulivyozidi kuongezeka, ukifanywa imara zaidi na mateso aliyoyapitia. Matendo yake yote yalilenga kufidia maumivu na aibu aliyoisababisha Bi Khadija na Hummayra. Aliamua kutumia rasilimali zake zote kubwa kumfanya Salma kuwa na maisha bora kuliko alivyowahi kuota. Imran alibadilisha mfumo wa matumizi ya kifedha kwa kiasi kikubwa. Alitumia sehemu kubwa ya mapato yake kibinafsi na akiba yake kwa ajili ya Salma na familia yake. Kitu cha kwanza alichokifanya ni elimu. Alimlipia Salma ada zote za chuo kwa njia ya masomo ya umbali na kuhakikisha anapata vifaa na walimu bora. Alitaka Salma afikie ndoto zake za masomo bila kizuizi. Jambo la pili, afya na nyumba ya familia. Alikarabati nyumba ya wazazi wa Salma, akahakikisha baba yake Salma, Mzee Juma, anapata matibabu ya hali ya juu kwa ugonjwa wake wa muda mrefu na kwa ajili mtu wa kumsaidia Bi Asha katika shughuli za kila siku. Na jambo la tatu ilikuwa ni haki na faraja. Alimnunulia Salma nguo za kifahari, vito na kila aina ya faraja, si kwa lengo la kujionyesha, bali kwa dhati ya kutafuta kumbukumbu za umasikini na mateso. Si kwa kujionyesha, bali kwa dhati ya kufuta kumbukumbu za umasikini na mateso. Imran alihakikisha kwamba kila siku aliyokuwa na Salma ilikuwa imejaa furaha na upendo. Alitoka naye kwa siri kwenye sehemu za kimya. Walipika pamoja na walitumia muda mwingi kujadili mipango ya maisha yao ya baadaye.
Wewe ndiye mke wangu halisi Salma. Hata kama ulimwengu hautakubali hii, mimi nakubali. Rasilimali zangu zote ni za kwako, Imran alisisitiza mara kwa mara. Kwa upande mwingine, Imran alizidi kuwa baridi kwa Hummayra, akiendelea kutimiza majukumu yake ya kibiashara na kijamii, lakini hakutoa rasilimali zozote za ziada au za kibinafsi kwa Hummayra. Alikataa kumnunulia zawadi za kibinafsi, alikataa safari za kimapenzi na aliacha mazungumzo ya kina na yeye kabisa. Hummayra alihisi kutengwa licha ya kuishi katika jumba la kifahari na jina la ukoo mkubwa. Alijua kuwa mapato yote ya moyo wa Imran yalikuwa yakienda kwa mke wake wa siri. Hii ilimkera sana na wivu ulianza kumjaa. Alianza kuona udhaifu katika mfumo wa zamu. Ratiba ya Imran ilikuwa thabiti sana, na aligundua kuwa Imran alirudi kutoka safari za kibiashara akiwa ametulia, mwenye furaha na wakati mwingine na harufu ya manukato tofauti, kinyume na harufu ya baraza za biashara au viwanda. Hummayra alijua siri hiyo haingeweza kudumu milele, na sasa alijua ni wakati wa kuchukua hatua. Miezi ilizidi kwenda na wivu wa Hummayra ulikuwa na kuwa uhakika. Alijua wazi kwamba baridi ya Imran kwake haikuwa matokeo ya uchovu wa kibiashara, bali ilikuwa ni matokeo ya kuwa na chanzo kingine cha mapenzi na furaha. Hummayra alikuwa mwanamke aliyekuzwa katika mazingira ya anasa na kutaka kumiliki kila kitu. Kukataliwa kwake na Imran na ukweli wa utengano wao wa kimwili na kihisia kulikuwa kumemwacha na kovu kubwa la kisaikolojia. Hummayra alikusanya ishara ndogo ndogo ambazo zilithibitishwa kwamba Imran alikuwa na mtu mwingine. Ishara ya kwanza, mabadiliko ya mwonekano. Imran alianza kujitunza sana kabla ya kuondoka kwa safari za kibiashara. Alhamisi jioni alivaa manukato mazuri na alionekana mwenye furaha na ari. Kisha alirudi Jumapili akiwa ametulia na mwenye furaha ya ajabu. Ishara ya tatu, kukataa mawasiliano. Imran aliacha kujibu simu za Hummayra mara anapoondoka, akitoa visingizio vya mitandao dhaifu ya simu katika maeneo ya biashara, jambo ambalo Hummayra alilijua ni uongo. Ishara ya tatu, matumizi ya siku za weekend. Wakati wote ulisisitiza kuwa anajishughulisha na kazi za maendeleo ya vijijini, lakini mikono yake haikuonekana kuwa imechafuka na kazi yoyote. Badala yake alionekana ametoka kwenye mapumziko mazuri. Na ishara ya nne, vocha za siri. Hummayra alipata vocha ya kifahari ya maua ya gharama kubwa yaliyonunuliwa katika mtaa ambao haukuwa na biashara zozote za Imran. Pia aligundua sanduku la manukato ya kike ya bei ghali yaliyofichwa kwenye gari la Imran. Siku moja Hummayra aliingia kwenye gari la Imran. Aliona kitu kilichomkasirisha zaidi: kitambaa kidogo cha leso kilichopambwa kwa urembo rahisi na kilichofungwa harufu ya kipekee ya manukato ya kike ambayo Hummayra hakuwahi kuyatumia hapo kabla. Alichukua leso ile. Alikumbuka harufu hii ilikuwa manukato yale yale ambayo Imran alikuwa nayo kwenye gari lake. Alijua mara moja kuwa huyu mwanamke alikuwa mke mwenzake ambaye alikuwa naye kwa siri. Hummayra alijua fika kuwa mwanamke huyu alikuwa ni Salma. Alijua kwamba Bi Khadija alikuwa amefanya kazi ya kuficha kutoroka kwake, lakini hakufikiri angerejea na kumpindua. Imran ananifanya mimi kuwa mjinga. Ananilazimisha kuishi kwenye ndoa ya aibu huku akimfurahia yule msichana wa kimasikini. Hili haliwezi kuendelea.
Hummayra alijisemea kwa hasira sana. Hummayra aliamua kuacha kuishi kwa mashaka na kuanza uchunguzi rasmi ili kugundua eneo halisi la Salma. Alijua bila ushahidi asingeweza kupigana na Imran. Alichukua uamuzi wa kwenda kutafuta wapelelezi binafsi. Uhakika wa kuwa Imran alikuwa na mwanamke mwingine uligeuza wivu wa Hummayra kuwa hasira kali na kiu ya kulipiza kisasi. Alijua kwamba Bi Khadija alikuwa amemdanganya, akiamini kuwa Salma alikuwa ametoweka milele. Sasa alilazimika kuchukua hatua peke yake ili kufichua na kuharibu uhusiano huu wa siri. Hummayra alitaka kuwathibitishia wazazi wake na wazazi wa Imran kuwa Imran alikuwa akicheza mchezo wa hatari. Lengo lake lilikuwa kumpata Salma na kisha kumshambulia Imran kutoka katika nafasi ya nguvu. Hummayra alitumia pesa nyingi na rasilimali zake za siri kwa ajili kampuni bora ya wapelelezi binafsi katikati ya jiji. Aliwalipa kiasi kikubwa sana cha pesa, akisisitiza kuwa wanapaswa kuwa wataalamu na siri yao ibaki salama kabisa. Sitaki chochote kiwe wazi. Mpeni mume wangu nafasi ya kuamini kuwa yuko salama. Nataka picha, nataka mahali, nataka ushahidi thabiti wa ndoa ya siri kama ipo. Hummayra alielezea kwa mpelelezi mkuu Bwana Kalinga. Wapelelezi walikuwa wataalam na walitumia mbinu za hali ya juu sana. Walimfuatilia Imran kwa karibu, wakiweka vifaa vya kufuatilia GPS kwa siri kwenye gari lake, na walitumia drones za siri kuchunguza mazingira yake ya kila weekend. Ushahidi uliopatikana. Ndani ya siku chache tu, Bwana Kalinga alirudi kwa ushahidi usioweza kupingika. Ushahidi wa kwanza, eneo la siri. Waligundua kuwa Imran alikuwa akielekea kwenye kitongoji cha utulivu, mbali na maeneo ya biashara aliyodai. Waligundua nyumba ndogo lakini nzuri na ya kisasa aliyoimiliki Imran kwa siri. Na ushahidi wa pili, picha za wanandoa. Walitoa picha kadhaa za Imran na Salma wakiwa nje ya nyumba hiyo, wakiwa wamevalia nguo za kawaida, wakionekana wenye furaha isiyo na mipaka. Picha moja ilionyesha Imran akimkumbatia Salma kwa upendo, na wote wawili walikuwa na tabasamu la kweli. Na ushahidi wa tatu, uthibitisho wa ndoa. Baada ya uchunguzi wa kimya kimya na majirani, ilithibitishwa kuwa mwanamke huyo Salma alikuwa akiitwa Bi Faisal na alikuwa akiishi humo kwa muda mrefu, akipokea ulinzi na msaada wa kutosha kutoka kwa Imran. Hummayra alishika picha hizo na uso wake ulibadilika kutoka hasira hadi mshituko na kuwa ishara inayonguruma. Alijua kwamba hii ilikuwa ni zaidi ya mapenzi tu. Imran alikuwa amefunga ndoa ya siri na mpinzani wake. Ameiasi familia nzima, amefanya aibu kubwa kwa jina letu. Hummayra alifoka. Sasa alikuwa na silaha bora zaidi ya pesa: ukweli. Hummayra alijua kuwa hawezi kuacha fursa hii. Alichukua uamuzi wa kuwasilisha ushahidi huu moja kwa moja kwa wazazi wa Imran, akihakikisha kwamba Imran atalipa gharama ya kumsaliti na kumdhalilisha. Akiwa amechoshwa na unafiki wa kukataa kukubali dharau, Hummayra alikwenda moja kwa moja kwa Bi Khadija na Bwana Faisal. Alijua kwamba njia pekee ya kurejesha heshima yake na kuvuruga maisha ya Imran ilikuwa kufichua ukweli, tena ukweli mchungu kuhusu ndoa yake ya siri. Hummayra aliwaita wazazi wa Imran haraka katika makazi yao ya kifahari. Walipofika walidhani kulikuwa na shida ya kibiashara au tofauti wa kawaida ya ndoa. Hawakuwa wamejiandaa kwa bomu ambalo Hummayra alikuwa karibu kulidondosha. Akiwa amekaa mbele ya wazazi wake, Hummayra alitupa bahasha nene ya wapelelezi mezani. Uso wake ulikuwa umetanda ukali na dharau. Tafadhali someni na mwangalie aibu ya mwanenu Imran, Hummayra alisema kwa sauti ya kigugumizi. Bi Khadija na Bwana Faisal walichukua bahasha hiyo kwa mshangao walipoona picha za Imran na Salma wakiwa wamevalia nguo za nyumbani, wakiingia nyumba ndogo kwa furaha kubwa, na ripoti ikithibitisha ndoa ya siri na umiliki wa nyumba. Walishtuka sana. Bi Khadija alianza kulia akishikilia picha hizo kwa mikono inayotetemeka. Hili haliwezekani. Baada ya yote niliyofanya kumwondoa huyo msichana, Imran amerudisha aibu hii. Ametuaibisha familia. Bwana Faisal alichukua utulivu wa kutisha. Hii lilikuwa zaidi ya suala la hisia. Ilikuwa ni ukiukwaji wa kanuni za biashara na urithi. Hili ni kosa kubwa la kimaadili. Ndoa yetu na familia ya Hummayra ni nguzo za biashara yetu. Imran amevunja mkataba wetu wa siri. Uamuzi wa Hummayra. Hummayra alisimama akitambua kwamba alikuwa amerejesha nguvu zake. Ninatoa tamko, siwezi kuendelea kuishi katika ndoa ya uongo na aibu. Imran anatakiwa afanyiwe uamuzi mbele yenu wote. Ama aachane na Salma kabisa, au aachane na urithi wa familia na hisia zake zote katika kampuni. Hummayra alitangaza. Alifahamu kuwa kwa kutoa chaguo hili mbele ya wazazi wa Imran, alikuwa akimweka Imran katika kona. Wazazi wake hawatamruhusu Imran kupoteza urithi wa mamilioni kwa ajili ya mapenzi ya siri. Bwana Faisal alimpigia simu mara moja, akimtaka Imran afike nyumbani haraka. Khadija, andaa mkutano wa dharura. Tunakwenda kuwakutanisha wazazi wa Hummayra na Imran sasa hivi. Mtoto wetu amevunja makubaliano yetu yote, na hili linahitaji kutatuliwa kijamii na kisheria mara moja. Bwana Faisal alisema kwa hasira baridi. Hummayra alijisikia ameridhika. Mchezo ulikuwa umeanza na alikuwa ameweka msingi wa vita ambayo asingeweza kuipoteza. Baada ya kufichuliwa kwa siri hiyo, Bwana Faisal aliitisha mkutano wa dharura. Usiku huo huo, wazazi wa Hummayra na wazazi wa Imran walikutanika wakiwa wamejaa hasira na wasiwasi. Imran alihitaji kufika mara moja kuelezea matendo yake. Imran alipofika, alikumbana na hali ya hewa ya baridi na ukali usioelezeka. Picha za Salma na ripoti ya wapelelezi ziliwekwa mbele yake kama ushahidi usiopingika. Bwana Faisal alianza kwa sauti ya kigugumizi, akionyesha utawala wake usiopingika. Imran, umecheza mchezo wa hatari. Ndoa yako na Hummayra ilikuwa ndoa ya kibiashara na hadhi ya familia. Kwa kumwoa huyu binti wa kimasikini, umehatarisha makubaliano yote ya kibiashara na mkataba wa familia. Hummayra anadai talaka na ana haki ya kufanya hivyo. Bwana Faisal alitoa kauli hiyo isiyo na utata. Ikiwa utaendelea na ndoa yako ya siri na Salma, utapoteza haki zako zote za urithi katika kampuni hii. Sitakupa hata senti moja. Utakuwa tajiri, lakini utakuwa umepoteza jina lako la familia na utaanguka kutoka kwenye hadhi ya kijamii. Hii ni sheria ya mwisho. Imran alihisi shinikizo kubwa. Alikumbana na chaguo lisilowezekana: upendo wa kweli au urithi wa mamilioni na hadhi yake. Imran alichagua kusimama kidete. Baba, mama na Hummayra, najua nilikosea kwa kuficha ndoa yangu, lakini sikuwa na chaguo.
Hummayra, ndoa yetu ilikuwa ya uongo. Salma ni mke wangu halali na nampenda, siwezi kumwacha. Mimi niko tayari kufanya kazi bila urithi, lakini sitamwacha Salma. Imran alijibu kwa ujasiri usio wa kawaida. Maneno yake yalizua ghasia. Bi Khadija alilia kwa sauti akisema mwanaye amehasiwa na mapenzi. Wazazi wa Hummayra walisisitiza kwamba familia ya Faisal ilikuwa imecheza mchezo mchafu. Kikao hicho kiliisha kwa maamuzi mawili makubwa. Uamuzi wa kwanza, kufungia mali. Bwana Faisal alitangaza kuwa mali zote za Imran za kibinafsi zilikuwa zikifanya kazi katika kampuni ya urithi wake zilifungiwa mara moja. Hakuweza kupata pesa bila idhini ya bodi. Na uamuzi wa pili, kutengwa kijamii. Wazazi wa Hummayra na wa Imran walikubaliana kumtenga Imran kijamii, wakimuondoa kwenye bodi kuu ya biashara hadi atakapotatua tatizo la ndoa yake. Matokeo ya kwanza. Licha ya upendo wake kwa Salma, Imran alijikuta amekatwa kamba ya rasilimali. Aligundua kuwa kujitolea kwake kulikuwa na gharama kubwa. Hummayra alitoka kwenye mkutano huo akitambua kwamba ingawa hakuambulia talaka ya moja kwa moja, alikuwa ameshinda vita ya kwanza kwa kumpa adhabu ya kifedha mume wake. Sasa alihitaji mbinu mpya kumwondoa Salma kabisa kutoka maishani mwa Imran. Baada ya kikao cha dharura, maisha ya Imran yalibadilika ghafla. Akizoea kuishi kwa anasa na rasilimali zisizo na kikomo, sasa alijikuta amefungiwa mali na kutengwa na biashara ya familia. Ingawa alikuwa na akiba ndogo, alijua kuwa haikuwa ya kutosha kuendesha maisha yake mapya na kumlinda Salma kwa muda mrefu. Athari kwa maisha ya kila siku. Athari ya kwanza ilikuwa ni kufungiwa kwa akaunti. Bwana Faisal alisimamisha mamlaka ya Imran ya kupiga saini kwa kiasi kikubwa katika kampuni. Hakuweza kuuza hisa zake na hata mishahara yake ya juu ilikuwa imeshikiliwa. Alibaki na kiasi kidogo tu cha pesa za kibinafsi. Na athari ya pili ilikuwa gharama za maisha mawili. Gharama ya kuishi kwenye jumba la kifahari na kulipa bili na matengenezo yake, kwa sababu bado alikuwa ameoana na Hummayra, ilikuwa ni mzigo. Wakati huo huo, alihitaji kuendelea kumlinda na kumsaidia kifedha Salma na familia yake. Hasa sasa Salma alikuwa akisoma chuo kikuu. Na athari ya pili ilikuwa ni kutengwa kibiashara. Kutengwa kwake na bodi kulimaanisha hakuweza kuanzisha miradi mipya ile ya kifedha au kutumia jina la kampuni la Faisal kujinufaisha. Presha ya kifedha ilianza kumsumbua Imran. Alianza kuonekana amechoka na mwenye mawazo mengi, jambo ambalo Salma alilitambua haraka. Imran aliamua kumwambia Salma ukweli wote kuhusu shinikizo la familia, si tu juu ya ndoa yao, bali pia juu ya fedha. Salma, ndio walinikata kamba ya urithi, wamenizuia mali zangu zote ili tu nikuache, Imran alielezea kwa uchungu sana. Salma alihuzunishwa sana na habari hiyo. Ingawa alimpenda Imran kwa dhati, hakuwahi kutaka awe chanzo cha anguko lake. Imran, siwezi kuishi kwa kujua nimekusababishia kupoteza yote. Labda unapaswa kufuata matakwa ya baba yako, Salma alisema kwa sauti ya chini ikipoteza tumaini. Imran alimshika mikono yake kwa nguvu. Hapana, upendo wetu ni wa thamani zaidi kuliko pesa yoyote. Tutaanza maisha mapya pamoja. Sawa Salma, nitafanya kazi mpya, lakini sitakuacha kamwe. Hummayra aliona hali hii kama faida kwake. Alijua kwamba muda ungekuwa silaha yake. Presha ya kifedha ingemchosha Imran na mwishowe ingemfanya akate tamaa na kumwacha Salma ili arejeshe urithi wake. Alianza kuonyesha dalili za huruma za uongo kwa Imran. Imran, najua unaumia, lakini rudisha utulivu nyumbani. Achana na mchezo huu wa siri. Wazazi wetu wanakupenda sana. Rudi nyumbani tafadhali, na tutafanya kazi pamoja, Hummayra alimwambia Imran, akicheza mchezo wa kumpa tumaini la kurejesha urithi wake ikiwa atamwacha Salma. Hata hivyo, Imran alikuwa bado thabiti. Alikataa kabisa kurejea kwa Hummayra kwa masharti hayo. Hii ilimfanya Hummayra kutambua kuwa presha ya kifedha haitoshi. Alihitaji mbinu mpya, tena kali zaidi, ili kumwondoa Salma kabisa bila kumwachia Imran nafasi ya kumwokoa. Baada ya kuona kwamba shinikizo la kifedha halikutosha kumtenganisha Imran na Salma, Hummayra alitambua kuwa alihitaji mbinu ya kipekee na ya kinafiki. Aliamua kucheza karata ya mke mwenza mwenye kuelewa ili kujipenyeza katika maisha ya Salma na kutekeleza mpango wake wa siri. Hummayra alibadili mwelekeo wake kabisa. Alianza kumpigia simu Imran na kumtumia ujumbe wa upole, akisisitiza kwamba alikuwa amekubali hali halisi ya ndoa yao ya wake wawili na kwamba sasa walikuwa na adui mmoja, familia ya Faisal. Hummayra alimuita Imran na kumwambia kwa sauti ya utulivu, Imran, nimechoka kupigana. Wazazi wako wanatulemaza sote wawili. Mimi ndiye mke wako wa hadhara na Salma ni mke wako wa moyo. Badala ya kupigana, tunapaswa kushirikiana. Tukiwa wawili tuna nguvu zaidi dhidi ya Mama Khadija. Imran alishangaa na kuhisi afueni kubwa. Aliamini kwamba presha ya wazazi wake ilikuwa imemfanya Hummayra akubali hali hiyo. Kisha Hummayra alichukua hatua ya hatari zaidi. Alikwenda kumtembelea Salma bila kumwambia Imran. Salma alipomwona Hummayra mlangoni, aliogopa sana, lakini Hummayra alijifanya mnyenyekevu, akibeba zawadi ndogo na kuonyesha uso wa huruma. Salma, samahani kwa yote niliyokufanyia. Siku hizi tunaishi katika mashaka na ugomvi. Nimekuja kukupa mkono wa urafiki. Wote wawili sisi ni wanawake wa Imran, na wote wawili tunateseka kutokana na ukali wa Bi Khadija. Na kuomba tusiwe maadui, Hummayra alisema kwa upole. Salma alihuzunishwa na kuonyeshwa ukarimu huo. Aliona fursa ya amani na aliamini kwamba labda Hummayra amebadilika. Ninakubali kuwa marafiki, Hummayra. Sitaki ugomvi. Nataka tu amani kwa ajili ya Imran, Salma alijibu kwa tahadhari. Hummayra alitumia urafiki huu wa kinafiki kuuliza maswali ya kina kuhusu maisha yao. Alimshawishi Salma kwamba njia pekee ya kumfanya Bi Khadija akubali ndoa yao ni kwamba Salma kumpa Imran mtoto. Salma, Imran anatamani sana mtoto. Ukimpatia mimba, urithi wake utakuwa salama na Bi Khadija hatalazimika kukubali tu, bali atakupigania. Hiyo ndio silaha yetu pekee ya kumpiga Bi Khadija, Hummayra alimshauri kwa uongo, akijua kwamba wazazi wa Imran wangetishia kumnyang'anya Imran urithi wote kama angekuwa na mtoto nje ya ndoa halali walioikubali, yaani ndoa ya Hummayra. Lengo la kweli la Hummayra lilikuwa kufanya mimba ya Salma kuwa bomu ambalo lingefichuliwa kwa wazazi wa Imran, likiwa ushahidi kwamba Salma alikuwa chanzo cha uvunjifu wa ndoa na urithi wa familia, na hivyo kulazimishwa Imran kumwacha Salma na kumrejesha kwenye utawala wa familia. Salma akitaka kumlinda Imran na kuleta amani, alikubali ushauri huo. Mtego wa Hummayra ulikuwa umewekwa.
Akiwa amechochewa na ushauri wa Hummayra na hamu yake ya dhati ya kumlinda Imran na kuleta utulivu katika maisha yao yaliyokuwa na ghasia, Salma aliamua kumfanyia Imran jambo la kumpendeza sana na kumpa furaha kubwa ya kumpatia mtoto. Salma alikuwa akiamini kwa dhati kwamba mtoto angekuwa dhamana ya urithi wa Imran na kuzuia dhidi ya Bi Hadija na wazazi wao wote. Alikubali wazo la Hummayra akiamini kuwa walikuwa wanashirikiana. Imran alifurahi sana na wazo la kumpa Salma mamlaka ya siri, akimtumaini Hummayra na uelewa wake mpya. Upesi Salma alipata ujauzito. Alipomwambia Imran habari hiyo, Imran alijawa na furaha isiyo na mipaka. Alipiga magoti na kumshukuru Mungu kwa baraka hiyo. Ilikuwa ni jambo ambalo alikuwa akilitamani kwa muda mrefu, na alihisi kwamba hii ilikuwa ishara kwamba licha ya presha ya kifedha, upendo wao ulipaswa kuendelea. Salma, hii ni baraka kubwa sana. Mtoto wetu ndiye atakuwa shahidi wa upendo wetu wa kweli. Tutamlinda mtoto huyu kwa gharama yoyote, Imran alisema akimkumbatia Salma. Alianza kumtunza Salma kwa umakini mkubwa, akimpa kila kitu alichokihitaji kwa ajili ya afya yake na mtoto. Furaha ya ujauzito ilimfanya asahau kwa muda presha ya kifedha aliyokuwa nayo kutoka kwa baba yake. Hummayra alipopata habari za ujauzito wa Salma, alitabasamu kwa siri. Mpango wake ulikuwa umefanya kazi kikamilifu. Hakuona ujauzito huo kama baraka, bali kama chombo cha hatari cha kutekeleza mgawanyiko. Alianza kuhesabu muda. Alitaka kufichua siri ya ujauzito huo wakati Salma alikuwa katika kipindi ambacho hakuweza kuficha tena, ili kufanya ugunduzi huo uwe na athari kubwa zaidi kwa familia nzima. Imran, unapaswa kufanya sherehe ndogo ya kumpa zawadi mke wako Salma. Ni heshima yetu sisi wake wawili. Mimi nitapanga kila kitu, Hummayra alimwambia Imran akijifanya anashiriki furaha hiyo. Kama ilivyoelezwa, Hummayra alipanga sherehe hiyo ya kifahari, akimshawishi Imran kuwa ni sherehe ya kuonyesha umoja, huku akikusanya wazazi wake na wazazi wa Imran pamoja. Alijua kwamba wakati wa sherehe hiyo utulivu wa uongo ungevunjika na vita halisi ingeanza. Jioni ya sherehe ya shukrani ya kifamilia ilifika. Hummayra alikuwa amepanga kila kitu kwa umakini. Wazazi wake, wazazi wa Imran na watu muhimu wa biashara ya Faisal walikuwa wamejumuika katika jumba hilo la kifahari. Kila kona ya sebule hiyo iling'aa, ikificha giza la mtego uliokuwa umewekwa. Imran alikuwa amevalia vizuri sana, akijitahidi kuonekana mtulivu licha ya shinikizo la kifedha. Aliamini kwamba Hummayra alikuwa ameandaa sherehe hii kwa ajili ya amani. Salma alifika baadaye akivalia vazi zuri la sherehe, na ujauzito wake ulikuwa ukianza kuonekana wazi kidogo, ingawa bado ulikuwa rahisi kufichwa. Wakati sherehe ilipokuwa ikiendelea na baada ya hotuba ya kwanza kuhusu biashara, Hummayra alichukua kipaza sauti kwa unyenyekevu wa ajabu. Wageni wetu, wazazi wetu, tunashukuru kwa kufika. Kama mke mkuu wa Imran, nimeona ni vema kutangaza ukweli wa ndoa yetu. Nimekubali kwamba mume wangu anampenda mtu mwingine na nimekubali kama mke mwenza, Hummayra alitangaza. Wazazi wa Imran walishtuka, lakini walihisi wameaibika mbele ya marafiki, huku wakitarajia Hummayra angetangaza talaka. Kisha Hummayra alitoa ufunguo wa gari na kumkabidhi Salma. Salma, nimekuletea zawadi. Hii inathibitisha ukaribu wetu mpya Na sasa naomba uniunge mkono kwenye hotuba hii ya pili, kwa sababu tunahitaji kueleza baraka mpya ambayo inakuja katika familia ya Faisal. Salma akiwa amejawa na furaha na kuchanganyikiwa, alisimama karibu na Hummayra. Hummayra alishika mkono wa Salma na kuuelekeza kwenye tumbo lake. Wageni wetu, Bi Salma, mke mwenza wa Imran, anatarajia mtoto wa kiume. Huyu ndiye mrithi halali wa familia ya Faisal. Tunasherehekea mtoto huyu. Hummayra alitangaza kwa sauti ya juu iliyojaa hisia na furaha bandia. Ghasia zilitawala katika sebule hiyo. Bi Khadija alipiga kelele za mshtuko na kuanguka kwenye kiti chake. Bwana Faisal alisimama ghafla, uso wake ukiwa umekunjamana kwa hasira ya kupindukia. Alihisi kusalitiwa mara mbili, kwanza kwa ndoa ya siri na sasa kwa mrithi wa siri. Hummayra alimwachia Salma ambaye sasa alikuwa ametambua kosa lake, akishangaa na kuogopa. Hummayra alimwendea Bwana Faisal na kumpatia bahasha ya siri, faili la ujauzito. Baba, Imran amevunja kanuni za kifamilia. Mtoto huyu anaweza kuhatarisha urithi wetu wote. Ninaomba talaka ya haraka na malipo ya mkataba. Naomba uchukue hatua zote za kisheria kumlinda Imran na urithi wetu kutoka kwa mwanamke huyu mjanja. Hummayra alisema kwa Bwana Faisal, akimtoa Salma kama adui mkuu. Salma alishindwa kusema chochote, akitazama hasira ya Bwana Faisal. Imran alijaribu kumlinda. Baba, hapana, huyu ni mke wangu na huyu ni mtoto wangu, Imran alisema. Bwana Faisal akiwa amezidiwa na hasira, alimpiga Imran kofi la uso na kutoa tamko la mwisho. Imran, huna budi kuachana na Salma na kurudi kwa Hummayra sasa hivi na kumwokoa mtoto huyu anayekuja kutoka kwenye uhalali, au utaishi maisha ya umasikini bila jina la Faisal na bila hata senti moja. Fanya uamuzi wako ndani ya saa 24. Sherehe iliishia kwa aibu kubwa. Salma akiwa ameshikwa na uoga aliondoka haraka. Hummayra alifanikiwa kumweka Imran kati ya jiwe na mwamba, akitumia ujauzito wake kama chombo cha kuharibu maisha yao.
Kama unaenjoy, usiache kusubscribe. Utakapo subscribe utakuwa na urahisi wa kupata video zetu kwa haraka zaidi.